Huu tuangalie magazeti yameandika nini kuhusiana na habari za michezo na burudani, na kama unavyojua, kwa kwanza tunaanza na gazeti la Mwanaspoti, tuone wametuandikia nini katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Wameandika Triple K aipa kiburi Simba, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Try again asema wana jambo lao, imeandikwa hivyo pia katika ukurasa wa mbele. Lakini pia kubwa zaidi upande wa kulia wameandika Stars tulieni tunajua, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa mbele. Lakini pia juu wameandika ishu ya Mesut Samatta iko hivi, wameandika hivyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Habari picha ikimwonyesha Saido Ntibazonkiza, lakini pia ikimwonyesha Cedric Kaze na usajili mpya wa wananchi yani Yanga. Na hayo ndio yameandikwa katika ukurasa wa mbele huku habari picha ikionyesha watu hao vijana. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, Erling Haaland awaumiza vichwa mabosi Chelsea, imeandikwa hivyo. Chelsea nao wameingia katika resi ya kumfukuzia kijana huyu mdogo mwenye umri wa miaka 20 mpaka sasa hivi akiwa amezaliwa mwaka 2000, kwa miaka 21 bado hajafunga. Atafunga kwenye mwezi wa ngapi huko mbele? Na ni moja kati ya top scorer wa ligi ya Ujerumani akifuata baada ya Robert Lewandowski mwenye magoli 21 akiwa na magoli 10 katika michezo, akiwa na magoli kama 12 hivi. Ukitazama sasa hivi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti wameandika kiboko yao Manchester United ikiteleza tu inashushwa na Manchester City. Tukumbuke katika msimamo wa EPL mpaka sasa hivi Manchester City anakuja vizuri na akiwa na mchezo mmoja mkononi, so huenda akafanya mapinduzi katika nafasi ya kwanza ambayo sasa hivi imekaliwa na Leicester City baada ya kumpiga Chelsea siku ya jana. Lakini pia ukiangalia pia ukurasa wa nyuma unaonyesha bato hii hapa kati ya Ole Gunnar Solskjaer lakini pia dhidi ya kocha wa Manchester City. Na kubwa zaidi ndio hayo yameandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Mwananchi wao wameandika nini kuhusiana na habari za michezo na burudani? Katika ukurasa wao wa michezo Mwananchi wameandika Simba itajibeba Afrika, Shikalo wamesema hivyo. Lakini pia chini wameandika Taifa Stars bado mbili Cameroon. Hii ni baada ya kupoteza siku ya jana. Lakini pia tuna michezo mingine miwili ambayo imesalia ambayo ina pointi 6 na kuna watu huwa wanafuzu hata kwa pointi 4, so unaweza kuona nafasi bado kubwa. Cha msingi tuendelee kuwapa moyo vijana wetu huko Cameroon. Lakini pia tukiachana na hapo niseme tu mpaka hapo sina la ziada. Tuangalie Nipashe kwa ufupi sana, alafu tukutane baadaye katika burudani. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe wameandika Arteta Aubameyang sasa atajiamini zaidi, ni baada ya ukame wa muda mrefu. Ana magoli matatu sasa hivi, goli alilofunga jana likiwa ni usiku wa kuamkia jana likiwa ni goli la tatu, huku akiwa na magoli matano tu kwenye michuano yote tangu msimu huu umeanza. So ana ukame wa magoli sana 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 kwa sasa hivi, hasa ukizingatia msimu uliopita alikuwa na magoli 22, so huenda hilo linamtesa. Lakini kocha wake tumeona ana imani naye bado. Habari picha ikionyesha bato katika mchezo wa juzi. Lakini pia Simba yang'oa majembe Chan, imeandikwa hivyo, ni kiungo hatari wa DRC Congo Karim Kieke na beki Kisiki wa Zimbabwe ambaye wameishia hapo. Salah nataka kubaki Liverpool, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia Wenger sasa amfunda Mesut Ozil ambaye sasa hivi kumekuwa kuna tetesi kwamba anaweza kaenda kuungana na Captain Diego Mbwana Samatta kule Fenerbahce. Mpaka hapo sina la ziada. Ladies and gentlemen, I'm done.
So far.